Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi
Ambaye kuelekeza kwenda baada ya kwenda ndugu yangu, sababu ambazo za
akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuangalia
kuhusiana na leo hii kuangalia tiba ambayo inayorekebisha inayoiza
baada ya kwenda uamini ya kwamba hakuna mwanadamu yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Mtume alayhi salatu wassalam anasema ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake ambaye Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi basata yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa basata yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layli. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu kingine cha mawaidha ya Kiislamu ambacho ni halaka ya 15 katika alwaqfatu tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya masharti ya kukubaliwa tauba. Ama ili tuijue tauba ya kweli ni lazima ikamilishe masharti ambayo tulianza kuyazungumza. Tulizungumza katika kipindi kilichopita sharti ya kwanza na sharti ya pili. Tukasema sharti ya kwanza ni mtu kujinasua, kujitoa, kuiacha ile dhambi ambayo mtu alikuwa akiifanya. Sharti ya pili ambayo tulizungumza pia tulisema ni anadam ala fi'li dhamb. Mwanadamu unatakiwa ujute juu ya ile dhambi ambayo uliyoifanya. Ndugu yangu katika iman, sharti zetu hazijakamilika, ni lazima tuzimalizie. Pia na kuhusia na kukukumbusha kabla tujaingia kabisa, uwe na kalamu yako pia uwe na peni ili uandike zile notes muhimu ambazo unazozisikia katika masala ambayo utafaidika nayo. Ewe ndugu yangu katika imani, mshairi anasema mwenye kupata ilmu alafu akaifanyia mudhakara akajikumbusha, basi atakuwa amepata maarifa ambayo yatamsaidia katika dunia na akhera. Asema maisha ya elimu ni kuyakumbuka. Sasa huwezi kukumbuka kama hukuandika baadhi ya vitu. Mshairi mwingine anasema alilmu saidun walkitabatu qaidun faqayidu suyudakum bilhibali alwathiqa famin alhamaqa an tusida saidan fatatrukuhu ala albariyati taliqa. Mshairi mmoja anasema katika kukukumbusha wewe uweze kuwa na kalamu na peni pindi unaposikia kipindi chochote chenye maana chenye faida na wewe uandike andike. Anasema hivi, alilmu saidun, elimu ni kama vile kiwindwa, pengine paa polini, sungura, umeona, na vitu vingine. Mnyama yote ambaye anayewindwa polini ndio ni mfano wa elimu. Walkitaba, na kule kuandika, peni na karatasi, unapoandika, unapokaidi vitu kwa kuandika, asema walkitaba tu, na kule kuandika, qaidu ni ile kamba. Yani unapoandika yale maalumati unayoyapata ni sawa sawa na yule anayekwenda kuwinda. Kwa hiyo anakiwindwa, alafu mkononi mwake ana kamba. Sasa yule mshairi akasema hivi, faqaidu, basi fungeni vile viwindwa vyenu kwa kamba zenye nguvu. Famin alhamaqa, kisha mwisho akasema ni katika ujinga na upumbavu, antusida saidatan, kutoka jasho katika kukitafuta kiwindwa, umekimbia huku na huku, umemaliza mlima huku na huku, ukampata yule mnyama unayemtafuta, fatatrukuhu ala albariyati taliqa, ukamwacha yule mnyama katika watu akaenda zake. Yani umepata shida, umepoteza muda wako, alafu yule mnyama akaenda zake. Huo mfano mshairi wakati anapozungumza anakusudia kutuelimisha mimi na wewe.
Kwamba kile unachokisikia jaribu kukiandika, alafu kisha kiandika kitakufaa wewe baadaye pindi utakapokihitaji, unarudi unasema nilimsikia Ustadh Abubakar alikuwa anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi. Ewe ndugu yangu katika imani, tukianza kabisa, tukiendelea pale tuliposimamia katika sharti za tauba, sharti ya tatu, alazmu ala adami alauda, ni mtu kuazimia kwamba hatarudia tena kufanya ile dhambi. Kuna watu ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu amewapa taufiki ya kutubia, wakatubia madhambi yao mashallah, lakini pamoja na kutubia bado wana azma ndani ya nyoyo zao kwamba iwapo kama dhambi kama ile itarudia, basi ile nafasi hawataipoteza, nafasi ile hawataipoteza. Kwamba mfano kama mtu alikuwa mzinifu, Mwenyezi Mungu atukinge na uzinifu, Mwenyezi Mungu atukinge na balaa hilo, kwa sababu ndugu zangu ni mtihani. Arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika pindi mwanadamu anapomzini mwanamke wa Kiislamu, hata kama si Muislamu pia, dhambi ile ya zinaa, Muislamu kufanya ile dhambi, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kwa hasira. Ewe ndugu yangu katika imani, pengine mtu alikuwa ni mzinifu, Mwenyezi Mungu atukinge na zinaa, akatubia, kaacha uzinifu, lakini katika nafsi yake anasema iwapo kama nafasi ile, kama nikipata yule binti yule, basi nafasi hiyo siwezi kuiacha. Kwa hiyo anakuwa anafanya ibada, lakini moyo wake bado unasubiri nafasi ile kwamba akija kuipata tena basi ataitumia. Ndugu yangu, hiyo sio tauba. Hiyo sio tauba ndugu yangu. Tauba ya kweli unatakiwa ujute, unaona, unatakiwa uazimie kwamba hautarudia tena kutenda dhambi kama ile. Ewe ndugu yangu katika imani, bila shaka unanielewa vizuri, unanisikiliza vizuri. Mimi ninachokuomba, na kuomba kwamba uwe makini. Haya maisha ni mafupi sana. Haya maisha hayana faida. Haya maisha hayana lolote. Kuwa ni mwanadamu ambaye utakuwa tayari kutubia madhambi yako kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, sharti ya nne, al-ikhlasu lillahi ta'ala. Unatakiwa uwe na ikhlas, kwamba unapotubia basi ujue unatubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautubii kwa ajili ya kutafuta radhi ya baba, mona, au kumridhisha mama, au kuwaridhisha rafiki zako, au kuwaridhisha, pengine kumridhisha bosi wako. Tubu kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wanachuoni wameitaja hii sharti ya ikhlas? Kwa sababu ndugu yangu katika imani, unapokosa ikhlas katika tauba, ina maana wewe umetubia kwa malengo maalum. Sasa yale malengo ima mawili, malengo ya faida, umeona, pengine unatubia kwa ajili ya maslahi fulani, au unatubia kwa ajili ya lengo fulani. Sasa yale maslahi yanapokatika, malengo yale yanapoisha, basi unarudi katika dhambi yako. Kwa nini? Kwa sababu haukutubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapotubia kwa ikhlas, kwamba hakuna yoyote unayetubia kwa ajili yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, basi wewe moja kwa moja moyo wako utakuwa kila unapojaribu kutenda dhambi nyingine kama ile, unamuona Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Ewe ndugu yangu katika imani, fanya tauba kwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Usifanye tauba kwa kumridhisha bosi wako katika ofisi yako. Usifanye tauba kwa kumridhisha baba yako. Unaona, la qaddar Allah, pengine baba kaondoka, Mwenyezi Mungu kamchukua, ina maana tayari utakuwa tena hakuna mwingine ambaye utakayekuwa ukimuogopa. Baba yako ashaondoka, kwa hiyo utarudi huko. Kama ni mama ndio hivyo hivyo. Kama ni kazi, ukipata kazi nyingine ile ukaiacha, basi yule bosi naye kabaki na toba yake, huku na kwenda unaendelea na mambo mengine. Huu ni mtihani ndugu zangu. Tubu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tubu ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuridhia, Mwenyezi Mungu atakupa mengi, Mwenyezi Mungu atakusaidia, Mwenyezi Mungu atakupa bora kuliko kile ambacho ulichokuwa ukikifanya. Ewe ndugu yangu katika imani, Sharti ya tano, an yakuna fi wakti tauba. Tauba yako inatakiwa iwe katika wakati maalum, yaani usitubie wakati ambao tayari umeshaisha. Na katika vipengele vinavyofuata tutaeleza ni wakati gani ambao tauba inakubaliwa na ni wakati gani ambao tauba haikubaliwi. Kwa hiyo angalia usije ukakumbuka kutubia wakati muda ambao tayari wa kutubia umeshaisha. Tauba ina muda maalum ndugu yangu katika imani. Usifikirie wewe maisha yako utakuwa unatubu tu. Kuna wakati ukifika tauba tena bye bye, hauioni tena, hauipati tena, inaondoka. Milango ya tauba inafungwa. Sasa kwa nini ifungwe na wewe bado una gold chance, una wakati mzuri, una fursa adhahabia, uitumie hiyo fursa. Ewe ndugu yangu katika imani. Sharti nyingine ya sita ya mwisho kabisa ni raddu huquq nnas, kuzirejesha haki za watu. Kwa nini kuzirejesha haki za watu? Kwa sababu mwanadamu anapotubia anatubia baina ya vitu viwili. Naomba tusikilizane vizuri. Mwanadamu anapotubia anatubia kwa vitu viwili, ima ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anatubia kutokana na haki ya mwanadamu mwenzake. Kaifa dhalik? Kivipi yani? Mfano, kuna madhambi ambayo yanayoambatana na Mwenyezi Mungu na kuna madhambi ambayo yanaambatana na haki za watu. Tukianzana na madhambi ambayo yanayoambatana na haki za Mwenyezi Mungu, hayo unatubia kumuomba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu direct, moja kwa moja. Ulikuwa hauswali, ulikuwa tayari kuswala, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri na kuacha kuswali. Swala inaambatana na Mwenyezi Mungu, haina alaka yoyote na mwanadamu mwingine. Kwa hiyo unamnyanyulia mikono yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa siswali, naomba nimetubia kwako, nianze kuswali. Unaswali sasa. Kuna haki za watu ndugu zangu nyingi ambazo tauba yako haiwezi kukubaliwa mpaka zikamilike. Mfano, mali yangu mimi, umekuja ukachukua pesa zangu, au ukaja ndani kwangu, la qadar Allah, Mwenyezi Mungu atuepushie na hizo balaa, mtu akaja akakuibia, kachukua haki yako, halafu je, hal hadha maaqul? Je, yani hii inaingia akilini? Mtu aje kwako avunje nyumba yako akuibie, halafu aende msikitini kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu, mimi niliiba sehemu fulani, naomba unisamehe. Haiwezekani, kwa sababu vile alivyoiba kwako ni haki yako wewe. Sasa tauba yake hawezi kwenda kumlilia Mungu mpaka vile vitu avirudishe. Kurejesha haki za watu, ndugu yangu katika imani. Sasa kuzichukua haki za watu sio lazima tu mtu awe mwizi. Kuna kuchukua haki za watu katika hali tofauti. Kuna kumdhulumu mtu hali ya kuwa nafsi yako mwenyewe inajua kama imedhulumu. Sasa huwezi kutubia Mwenyezi Mungu akubali tauba yako wewe mpaka ni lazima, ni wajibu. Ni wajibu ndugu zangu katika imani urejeshe haki za watu. Tulizungumza hadithi ya muflis kwamba kama haki za watu zingekuwa yani mtu kwenda msikitini tu yamtosha kwamba tayari yeye ashasamehewa, mimi bwana mwezi wa Ramadhani nimefunga wote sina dhambi. Imekuja pengine labda siku ya Arafa na hauko katika mashairi alhajj, wewe sio haji, hukwenda kuhiji, uko nyumbani kwako mwenyewe ukafunga ile siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya mwaka unaokuja na mwaka uliopita, bwana mimi nimesamehewa kabisa. Au pengine labda umekwenda Maka kuhiji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kwenda Maka kuhiji akaifanya vizuri hija yake, falam yarfuth, hakuwa na maneno ya kipuuzi, hakuwa na nia mbaya, hakufanya madhambi, basi rajaa kayaumin waladathu ummuhu, anarejea ni kama vile ile siku ambayo mama yake alimzaa, yani mweupe, hana dhambi hata moja. Lakini si katika haki za watu. Ma kana fi huquqi nnas fala yuqbalu fala tuqbalu fihi tauba hatta turajja, ni lazima urejeshe haki za watu, zirudishe. Hapa ndo kuna mtihani hapa. Hapa ndugu zangu, mkisikia mtihani ni hapa.
Na tutakueleza. Hatukuangalii sijui wewe una nini, wewe sijui nani, wewe sijui ni rais, wewe sijui ni waziri, sijui wewe ni mbunge, sijui wewe ni mkuu wa polisi, sijui wewe tunakwambia haki za watu, toba yako haikubaliwi mpaka zirudishwe. Namkumbuka shekhe wangu Sheikh Hashim Rusaganya katika Redio Imani ambayo iko Morogoro. Kuna siku alikuwa akizungumza akawahusia sana hawa niliowataja mimi kwamba wengi wao hawaswali. Askari polisi anaona aibu kuingia msikitini kwenda kuswali eti kwa sababu yeye amevaa nguo za polisi. Ndugu zetu wa Sudani, ndugu zetu wa Saudi, ndugu zetu wa Yemen, wa wapi, mtu ana gwanda lake kila kitu, anaingia Allahu Akbar, anamsabih Mwenyezi Mungu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichopewa katika wadhifa. Wewe ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine, kinachokupa cheo wewe ni ile nguo. Je, ile nguo ndio itakuingiza peponi? Kwa nini uswali sasa? Tunawanasihi wakubwa zetu ambao wanatulinda, kwa kweli wanafanya ibada kubwa, wanafanya juhudi kubwa, na wawe na ikhlas katika ile kazi, umeona. Lakini pia na mimi nafuata nyayo kama za Sheikh wangu Sheikh Hashim Rusaganya, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kwamba jamani, hapana, kuwa waziri sio cheo cha kuingiza peponi wewe. Kuwa rais, umeona, au kuwa mfalme sio cheo cha kukuingiza peponi wewe. Kuwa mkuu wa polisi, mkuu wa majeshi sio cheo cha kuingiza peponi. Na wala wewe haukuletwa katika hii dunia kwa ajili ya cheo hicho. Hicho ni cheo tu, mtu mwingine pia anaweza akaja akawa hivyo, lakini lengo ni kwamba umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye ibada, muabudu Mwenyezi Mungu kwa cheo chako. Hakuna kinachopungua, hakiongezeki wala hakipungui. Wewe hauogopi siku ambayo Mwenyezi Mungu atanadi limanil mulku al-yawm? Siku ya kiyama Mungu atanadi, ni nani sasa mfalme, nani mkuu wa polisi, nani mwenye nyota 700 kwenye mabega yake, nani azungumze leo? Watu wote tuko uchi, vichwa chini, hamna wa kuzungumza. Mwenyezi Mungu anajijibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar, hakuna mwingine isipokuwa ni wa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anaweza ambaye mwenye uwezo wa kutenza nguvu. Watu wote ni madhaifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa wewe rais, wewe mbunge, wewe mheshimiwa, mheshimiwa wa vipi ambaye hutaki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamwomba khairi na salama ya akhera? Na kunasihi ndugu yangu Muislamu, ninakunasihi, kumbuka kwamba umri wako umebaki ni mdogo sana. Wewe si lolote, wewe si chochote. Ulikuwa katika tumbo la mama, umekaa miezi 9. Mungu ndiye amekulisha, Mungu ndiye amekunywesha. Fadhalati zako wewe ulivyokuwa ukila mle ndani, haujui ulikuwa unazipeleka chooni ama ulikuwa unaziweka wapi. Yeye Mwenyezi Mungu ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu anasema thumma sabila yassara. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati miezi 9 imefika, Mungu akakurahisishia njia ya kutoka kuja duniani hapa. Si JW, si askari polisi, si Fidifosi, si AJSU, wala sio waziri, wala sio mbunge, wala sio mfalme. Ulikuja ukiwa uchi tena unalia. Sasa wewe kinachokutia jeuri ya kumwabudu Mungu, kuswali dakika 5, dakika 10, ibada ya salatu dhuhur, kwamba jamani wakati huu ni wakati wa Mungu, sasa tuswali. Wewe kinachokutia jeuri ni nini? Unafikiria zile risasi zako zinazopigwa wakati unapokufa eti zile ndio zikuingiza peponi? Unafikiria sanduku lako la dhahabu, lile sanduku la dhahabu na suti na tai na midania za dhahabu unazozikwa nazo, zile zitakusaidia? Hazikusaidii tena, zile zinaoza baada ya siku 2 tu. Suti inaisha baada ya masaa kwa joto ambayo limo ndani ya kaburi. Mungu anasemaje kumzungumzia Firauni na wale wanaofanana naye? Asema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa udkhulu ala firauna ashadda aladhab. Tukasema alibra laysa li firaun faqat wa man shabaha firaun. Mwenyezi Mungu anasema moto Watu wa Firauni watakuwa wanageuzwa kwenye moto kama vile unavyomchoma samaki mwenyewe, wale watu wa Kigoma unavyomchoma mgebuka, wale watu wa Mwanza unavyomchoma satu na sangara, wale watu wa Pwani wale unapomchoma pweza mwenyewe unavyomchoma yule papa, basi ndivyo watu kaburini unageuzwa kwenye makaa ya moto, ule udongo wote unageuka unakuwa ni moto. Wa yawma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, basi wataambiwa waingizeni katika moto watu wa Firaun. Alibratu liumumi lafdhi, mazingatio sio kwa Firauni peke yake, na yule atakayefanana naye katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wewe usidanganyike, usidanganyike na kofia yako mwenyewe waivaa mwenyewe, ina nyota nyekundu, sijui ina nyota ya kijani, ina nyota ya vipi. Wewe ni wa kuondoka tu ndugu yangu katika imani. Sasa nachukua nafasi hii kukunasihi ndugu yangu na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hesabu miaka iliyobaki. Unajua katika tumbo lako wewe uliandika utakuwa mwema ama utakuwa mwovu, utaingia peponi ama utaingia motoni. Ewe ndugu yangu katika imani, katika masharti ya kukubaliwa tauba, raddul madhalim, ni lazima urejeshe vile ambavyo ulivyowadhulumu watu, haki za watu zirudishe. Halafu uzuri kwamba unapokula kitu cha mtu unakikumbuka, sio kwamba tunasahau. Unakikumbuka. Unajua fulani bwana nishamdhulumu hivi, fulani nishamfanyia hivi, unajua. Sasa ili ukubaliwe tauba yako ni lazima urudishe. Hiyo sio haki yako. Unakula damu ya mtu, unakula jasho ya mtu. Na msizungumze kwamba hapa tunaongea hadithi za alinacha, maana watu wengine pia wanasema bana maneno haya sio ya kweli. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya muflis anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuirudie tena kwa ajili ya ukumbusho kwamba raddul madhalim ni wajibu, kwa sababu siku ya kiyama watu watakuja na mathawabu mengi. Mtume anasema atadruna man almuflis, mnajua muflis ni nani? Kwa sababu akasema man la dinara lahu wala mataa, mtu ambaye hana pesa, hana chochote, alikuwa nayo, anamiliki makasir, majumba makubwa makubwa, magari, manini, sijui alikuwa anamiliki kiufupi. Alafu vyote vikaisha, akabaki hana shilingi wala hana senti wala hana riali wala hana jinei, vyote vimeisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, hapana, muflisi sio huyo, muflisi huyo sio muflis. Maswahaba akamuuliza, haya muflisi ni yupi? Angalia, ili ujue kwamba unafanya ibada zinahifadhiwa kila kitu, lakini haki za watu zinawekwa pembeni. Mtume alayhi salatu wassalam anasema muflis ni yule mtu ambaye siku ya kiyama atakuja na thawabu nyingi. Thawabu nyingi za nini hizo? Ulihiji, thawabu zinawekwa. Ulifunga Ramadhani, thawabu zinawekwa. Uliswali, thawabu zinawekwa. Ulifanya hivi, thawabu zinawekwa. Hamna tatizo, Mungu hawezi kukudhulumu, anakuhifadhia. Bilmuqabil, ulimdhulumu mwenzako hela zake, inawekwa hiyo. Ulimkata mshahara wake, inawekwa. Mtu alikufanyia kazi haukumpa mshahara akaondoka, na inawekwa. Ulimtukana mtu, inawekwa. Ulienda ukamzinia binti yake, inawekwa. Ulienda ukafanya hivi, inawekwa. Haya, siku ya kiyama sasa ule mlima wa thawabu unawekwa kwa Mwenyezi Mungu. Haya, huo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapanga foleni kuja kuchukua haki zao. Sasa wewe ulikwenda msikitini, ulitubia, ulihiji. Sasa kama umehiji, hayo madhambi mengine ni ya nini na wakati ulihiji? Ndugu yangu katika imani, kama ulihiji, hiyo hayo madhambi mengine ni ya nini? Watu wanapanga foleni sasa. Haya, vipi? Mimi bana mshahara wangu bana hakunipa. Nachukua thawabu zake, maana yake siku ile hamna kulipana hela. Pesa sahau. Sijui bwana mimi na hivi hivyo, sahau, viko hapa, ni uchafu hapa hapa duniani tu. Ni hapa duniani, duniani basi khalas, hakuna kitu kingine. Mungu anasema yauman la yanfa'u almal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Bas, moyo safi, lakini tofauti na hapo hakuna kitakachokufaa wewe. Ndugu yangu katika imani, watu wanapanga foleni kuchukua haki zao. Anakuja huyu, mimi alinitukana, thawabu hizo chukua mama, nenda.
Anakuja mwanamke, mimi mahari yangu alinipa shilingi 1000, zikabakia 150,000. Zinachukua hela, anapewa mama mwenye haki yake, anaenda. Mwingine anakuja, mimi bwana alifanya hivi, zinachukua thawabu zote zinaisha. Zikishaisha sasa bado watu wanakuja, wanachukuliwa zile dhambi zao, anapewa yule bwana. Zinachukuliwa zile dhambi, anapewa yule bwana, mpaka huyo anafungua pingu mwenyewe aenda kutupa motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, raddul madhalim, kurejesha, kurudisha mali za watu ni muhimu sana ili tauba yako ikubaliwe. Sasa katika kurudisha hapa kuko aina mbili. Kuna mali ambazo ni malmus, pesa, vyombo, nguo, vitu ambavyo unaweza ukagusa kama hivi hivi unavirudisha kama vilivyo. Na kama labda pengine huwezi kumkabili yule bwana kulingana na vile ambavyo alivyoathirika wakati ulivyomchukulia mali zake, uweza kumtuma mtu wa karibu akaenda pale, umeona, akaongea na yule bwana, bwana ni hivi na hivi na hivi, na mtu mwenyewe amesema ni mstiri, lakini mali yako bwana hii hapa. Yule kama ni muungwana, anajua dini, wala tena atataka mjue ili wawe pamoja, no, washirikiane katika mambo mengine. Na kama yule bwana atakuwa ameshakufa, basi useme bwana sasa mimi nirudishe wapi, bwana mtu mwenyewe ashakufa. Tafuta warithi wake, wapatie warithi wake. Kama warithi hukuwapata na umefanya juhudi na Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba kweli juhudi uliyoifanya ni kubwa, wale warithi chukua mali zake, zitoe sadaka, thawabu zake zimuendee. Hiyo pia wanachuoni wanasema yafaa, lakini sio kwamba wapo na wanaweza kunufaika na kile ulichokichukua alafu siwapatie. Hapana. Hizo ndio njia ambazo unaweza kurudisha mali za watu. Umkabili mwenyewe kama unaona hakuna matatizo. Kama unaona hakuna matatizo, kuna matatizo, umwagize mtu ambaye ni muutaman, ni mwaminifu, umpatie, uende umpe salamu zake mwenyewe, bwana fulani yuko hivi, bwana kafanya hivi, bwana kuna mali alizochukua kwako hizi hapa. Na kama yeye ameshafariki, tumesema wape warithi wake. Aliacha watoto, aliacha wajukuu, aliacha nini, wapatie. Baada ya kama labda pengine labda wale warithi wake wameshakufa, umeona, ama hawapo, umejitahidi, umeona haukuwapata, basi nenda zile mali uzitoe sadaka kwa ajili, kwa nia thawabu zile zimuendee yule mwenye mali, ili na yeye tayari aweze kufaidika. Umeona, akishafaidika nazo basi itakuwa ni kheri, mshafika siku ya kiyama mwenyewe anapewa, anakuta thawabu zake, bwana ujibiwa kitu fulani na thawabu zako hizi hapa. Kwa haya machache ndugu zangu katika iman, tuishie hapa. Katika halaka yetu inayofuata tutazungumza zile mali, zile haki ambazo sio malmusi, sio zenye kushikwa, tutazirudisha vipi? Usiondoke hapo kwenye TV yako, jitahidi tuwe pamoja, shike nafsi yako, fanya subra. Mwenyezi Mungu inshallah atakuandikia katika watu wema. Halaka hizi pia Mwenyezi Mungu atakuandikia kwamba na wewe ni katika wanachuoni. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe, tuombe Mwenyezi Mungu azikubali tauba zetu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa natubu ilayk, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu ambao hawaelewi, anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa ni yule ambaye anayekwenda kwa sheitani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hakuna mwanadamu ambaye moyo wake isipokuwa matamshi yake Ta'ala ambaye anakwenda zake baada ya kwenda jambo sababu ambazo kuwa na moyo mgumu.
Akizungumzia kuhusiana
Leo hii
pia hakumsahau Nabii Nia ambayo baada ya kwenda Mwenyezi Mungu
si sababu ambayo inayorekebisha, inayorekebisha, uamini ya kwamba
Mtume alayhi salatu